Sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuondoka Chadema kuja CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, unajua nilikuwa kule ng'ambo, kumbe nilikuwa sijui tulichokuwa tunakifanya kule. Tulikuwa tunasema uongo kwa kile tusichokiamini. Nimekuwa nikiwasikiliza wabunge wa Chadema na wa kule ng'ambo kwa ujumla, wanasema serikali ya CCM inafanya maendeleo ya vitu na sio ya maendeleo ya watu. Na wasikiliza anasema hao vipi hawa au wamerogwa? Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma Ayubu 13:4 inasema, lakini ninyi hubuni maneno ya uongo, ninyi nyote ni matabibu wasiofaa. Isaya 9:15 inasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Manabii wafundishaye uongo ndiyo mikia. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nina ilani ya Chadema hapa. Nilikuwa mbunge wa Chadema, niliinadi hii wakati nikiwa mgombea, ninaijua na wanaijua. Leo nataka nipite humu tuangalie maendeleo ya vitu, kwamba kweli serikali ya CCM inafanya maendeleo ya vitu na sio maendeleo ya watu. Nitaangalia baadhi ya maeneo. Naomba nianze na bandari. Bandari wao wanapinga ujenzi wa bandari na wanasema ukiangalia kwenye ukurasa wa 40 wa ilani yao watafanya nini? Cha kwanza, kujenga reli mpya na kukarabati zilizopo kwa viwango vya kisasa kwa kuzingatia maslahi ya nchi. Wanaopinga reli ya kisasa ya standard gauge ni akina nani? Cha pili, kuboresha bandari zilizopo na kujenga mpya kama vitega uchumi vya taifa. Ya tatu, kujenga shirika la ndege la taifa linalojiendesha kwa misingi ya faida. Ndege zimenunuliwa. Wa kwanza kupinga ndege ni watu gani? Mikia. Ukiangalia ukurasa wa 41 inasema shirika la ndege la taifa.
Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, subiri kidogo. Mheshimiwa Selasini, naomba ukae kidogo. Naomba ukae kidogo. Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, pamoja na kwamba umenukuu kitabu cha dini kwamba kinawaita pengine watu wa aina fulani kwamba wao ni mikia na kitu kama hicho, lakini kwa kuwa sehemu hii, waheshimiwa wabunge, si kwamba vinakatazwa vitabu vya dini kunukuu, lakini pale ambapo ile lugha iliyotumika, kwa sababu hatuna uwezo wa kuanza kutoa mahubiri na kutoa maana halisi ya hayo maneno humu ndani, yale maneno yako uliyoyachukua mwanzo uliyoyanukuu kwenye kitabu cha dini, Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, matumizi yake kwenye kusema nani ni mkia na nani sio mkia hayataweza kutumika humu ndani kwa sababu sio lugha ya kibunge.
Asante Naibu Spika, nimekuelewa, lakini maana yangu ni kwamba ilani ya Chadema iliongelea ndege, lakini wakija humu ndani wanakataa. Kwa nini? Kwa nini? Ni watu wa namna gani hawa? Tuwaite jina gani? Mimi hata niende. Ukisoma kwenye 41 hiyo, kurasa 41 wa ilani yao inasema mizigo yote mizito kusafirishwa kwa njia ya reli na meli. Leo wanageuka hapa, tuwaite jina gani? Hawa watu wa ajabu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu Ukisoma ukurasa 45 wa ilani yao, anasema kupiga marufuku uuzaji wa korosho ambazo hazijabanguliwa na kuhakikisha kwamba 100% ya korosho zote tunazozalisha zaidi ya tani 200,000 zinabanguliwa hapa Tanzania. Rais Magufuli amesema hakuna kuuza nje korosho nini ambazo hazijabanguliwa, na akasema wanajeshi bangua, hata kwa midomo yenu kabangue, tuushe korosho zilizokuwa processed. Wanakataa. We ngoja nipite kwenye ilani, tulia, kwani mnaisomaga basi nyie? Naibu Spika, hawana we tulia, hao wanaambiwaga fanya hivi, wanafanya hata bila kufikiria. Ukurasa wa 53, vipaumbele havijawekwa kwenye uendelezaji wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme wa bei nafuu vilivyopo nchini. Mfano, Stiegler's kwenye bonde la mto Rufiji. Stiegler's wanasimama hapa wanapinga mradi wa umeme wa Stiegler's. Hawa tuwaite vipi? Kwenye ilani yao ipo, Naibu Spika, iko hapa.
Mheshimiwa, taarifa.
We tulia.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mwakajoka, nataka kuamini umezingatia matakwa ya kanuni ya 68 fasili ya 8.
Nimezingatia Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafurahi sana kuona mzungumzaji pale anakubali kwamba kweli Chadema tumeandaa ilani sahihi kabisa kwa ajili ya kuendesha taifa hili, na serikali ya CCM imeyachukua na sasa hivi inayatumia kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yote ambayo tulikuwa tumeweka kwenye ilani yetu. Tunashukuru sana.
Mheshimiwa Mwakajoka, hapo sasa ni ufafanuzi wa jambo gani ulioeleza? Waheshimiwa wabunge, kila saa nawakumbusha matumizi ya kanuni. Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimshukuru leo baada ya kusoma lile andiko wamekubali kwamba CCM inafanya kazi. Asante sana. Leo ndo wamekubali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia ukurasa wa 57 pia wameongelea serikali ya Chadema sio ya Ukawa. Serikali ya Chadema itaupa uzalishaji mkubwa wa umeme wa maji kipaumbele namba 1. Wa maji kipaumbele namba 1. Yaani nyie vigeugeu kweli kweli, sijawahi kuona. Imeandikwa kwamba kipaumbele cha kwanza cha uzalishaji wa umeme cha kwanza maji, wameandika kwenye ilani. Leo akisimama pale anasoma, huwa anakaa naangalia hivi, hawa wako sawa sawa hapa kweli? Serikali ya Chadema itaupa uzalishaji mkubwa wa umeme wa maji kipaumbele namba 1, umeme wa makaa ya mawe kipaumbele namba 2, umeme wa gesi asilia kipaumbele namba 3.
Leo anang'ang'ania
Mwende mkasome ilani yenu vizuri.
uliwakopesha ilani na mgombea.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kutoka kule. Unajua wale watu ukisema moja ongeza moja ni 2, CCM akisema moja ongeza moja ni 2, wao watasema ni 7. Na watakomaa nayo hivyo hivyo.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Goodluck.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa anayeongea kuwa Chadema walikopa kwetu mgombea pamoja na ilani.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, hebu
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee.
subiri kwanza. Mheshimiwa Rioba, subiri kwanza. Waheshimiwa wabunge, kanuni hizi zinatutaka tutumie wakati wetu vizuri. Kwa zinavyosema taarifa, unakuwa unatoa ufafanuzi kwenye jambo analochangia mtu mwingine kwenye hoja yake. Mheshimiwa Rioba Chacha.
Mheshimiwa Naibu Spika, unaona ilani ukurasa huu kwenye ilani Mlinga alisema Lowassa ndo aliandika ilani wakakataa. Ona kwenye ukurasa picha ya Lowassa hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo Lowassa alivyotoka CCM Aliondoka na ile ilani ya CCM akakopi akapeleka kule. Ndio, huo ndio kweli. Hii hapa anaibisha asimame apinge. Mimi ninayo hii hapa, hakuna wa kupinga, wanajua ni ukweli. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya Chadema na Ukawa ilikuwa ni ufisadi. Hey, Magufuli ameshughulika na ufisadi. Unawasikia wanaongelea ufisadi sasa hizi, kimya, hora, hamna kitu. Hey. Yaani sasa hivi hawana hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine wanasema ukurasa wa 37, sekta ya bandari imegubikwa na rushwa pamoja na utendaji mbovu kiasi kwamba mrundikano wa mizigo umekuwa mkubwa sana bandarini na kupelekea mapato yake kuwa madogo kulingana na fursa za usafirishaji. Magufuli alipoingia tu madarakani, ziara yake za kwanza zile alienda wapi? Bandarini, akaenda akafumua, kuna watu walijifanya miungu. Magufuli ni mwanaume. Hey. Ya baba. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru. Nilikuwa nataka kuwakumbusha tu kwamba waiunge serikali ya CCM mkono, maana inafanya mambo mazuri kama mimi nilivyofanya. Ukienda Serengeti sasa hivi mambo safi kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Marwa Rioba Chacha.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.